Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho watu bwana wanazidi kudondosha baada ya huyu shabiki mmoja ambaye ameenda kwenye Twitter yake kwa tweet na kuja kusema kwamba maswali matatu ambayo yeye yanamuumiza kichwa ni Baba Abduli kukataa mimba alafu akampeleka Mama Diamond hospitali na jina akatoa yeye. Kwa hiyo hicho kitu kinamchanganya sana, so Karima Story akaja akaposti huo ujumbe na kusikilizia maoni ya watu.
Kinamvuruga.
Huyu hapa anasema roho mbaya tu inamsumbua yule mama. Huyu Uncle Shamta anayekula na kunywa bure akamsaidia nini Diamond? Anasema nilikuwa nampenda sana Dai, ila kwa sasa hii hapana. Anasema wajitathmini upya. Familia ya Nyange ilikuwa wapi kipindi Mama Dangote anaumwa uchungu? Alafu leo wanakuja kumtia aibu mzee wa watu bila sababu yoyote. Anasema nimehuzunika sana. Natamani angejua baba yangu kwamba natamani angejua baba yangu ningeua mmoja kwa sumu. Anasema kwamba mbwa motoni. Anasema kwamba kwani pesa kitu gani jamani? Mbona huyo Dai anasaidia watu baki kila siku? Yeye kumsaidia huyu baba anaona na shida na kazi kumfezesha kiasi hicho haisapendezi.
Haipendezi.
Anasema kwamba yeye angekuwa ni watoto wake, angekuwa ni wazazi wake, angeua mmoja mmoja kwa sumu.
Kwa sumu. Unajua atashtakiwa huyo.
Atashtakiwa huyo. Sasa kwamba mzee Nyange kuna hela alikuwa bado anisikilizia, ndio maana alichelewa kuja hospitalini. Sasa kwamba mimi siamini kabisa kama Diamond amsaidii baba yake. Huyu mwingine anasema kwamba Nyange ndo alimkataa Diamond, maana hata kama alikuwa na mke dini ilimruhusu kuoa mke wa pili ambaye ni Mama Diamond. Kwa hivyo kwamba hakumtaka Mama Diamond, ndio maana akaenda kumsingizia mimba Mzee Abduli. Namba mbili, huenda alikuwa anaishi na Mzee Abduli wakati anaenda kwa Nyange. So Nyange hakutaka zongo, maana hana uhakika wa mimba.
Hai, si swala hili. Watu wanafunguka sana, wanaongea pointi, wanaongea mambo mengi sana.
Anasema kwamba kufanana na mtu ni jambo la kawaida. Hata mimi naweza kufanana na ndugu yako yeyote yule na mkasema mimi ni mtoto wake, ila kiukweli mimi siamini jamani, hata kidogo, labda mpaka DNA ikatae. Anasema kwamba kwa Mzee Abduli, Mama Dangote jamani, uwi mama, roho ya huruma hivi kweli unayo?
Kama kufanana na mtu sio kesi.
Sasa kwamba kuna siku Mama Dangote atatuambia Diamond ni mtoto wa Mzee Kiba. Anasema tutamsuta na vijora na matarumbeta huyu mama kwamba sijui itakuwaje. Kwa sasa kwamba unajua sasa hivi wakati unatumia pesa zako kutesa watu, watu wengine hawataona hii tabia yako mbaya. Sasa ukishazeeka unakuwa mtu mwema. Wale ambao walikuwa hawajawahi kuziona tabia zako za mwanzo ndio wanasema yule mzee ana busara sana, ila watu wanamjua vizuri ndio wanaokuja kusema wewe mzee si wa busara. Anasema wengi wakiishi maisha ya kunyanyaswa, kwamba wengi ukiishi maisha ya kunyanyaswa tangu uko mdogo, hata ukiwa mkubwa huwezi kusahau. Na waliokuwa wanakunyanyasa ndio hao hao leo watakuja kukuomba msaada. Ukimnyima umma unaanza kusema unamtesa, ila hawajawahi kuona wakati ule ambapo unateseka yeye alikuwaje. Hapa anamzungumzia Mzee Abdul hapa kipindi kwa kijana
Ya kwamba huenda kipindi yeye yuko vizuri, maisha yanaendelea kama kawaida, yani yuko vizuri kiuchumi, mambo yalikuwa ni burudani. Na watu walikuwa wajui, je, wale ambao wanamzunguka anawasaidia au hawasaidii. Sasa wakija na wenyewe wakafanikiwa, wakaacha kumsaidia, watu wanakuja sema unaona wamsaidii na nini nini, kumbe hatujui kule nyuma alikuwa geji maisha.
Huyu hapa anasema kwamba umekosea kuandika kumbusho. Kumbusho manake yule aliyetweet sasa yale maswali matatu. Anasema ni kwamba Nyange alikataa mimba, ndo Sandra akaenda kwa Mzee Abdul, na ndo maana akapewa jina la huyo Mzee Abdul kwa sababu alimjali kwa kila kitu. Angesema hivyo mama hatungemwelewa kwamba Nyange alikataa mimba alafu Mzee Abdul akaikubali.
Akakubali kuilea.
Huyu mwingine anasema kwamba yule jamaa alikuwa kwenye wimbo wa Harmonize Video ya kwamba yule jamaa alikuwa kwenye wimbo wa Harmonize video, wapo wanaojiita Mondi wa Sinza. Vipi naye mtoto wa Nyange nduguyo na Abdul maana wamefanana kweli kweli, alizaliwa pacha.
Yule nani yule Mondi Feki.
Mondi Feki, watu wanauliza kwamba naye pia ni mtoto wa Nyange, maana wamefanana sana. Sasa hivi si mwendo wa kufanana tu.
Yeah, si ufananisho tu na unaingia kwenye ukoo fulani.
Huyu hapa anasema kwamba mimi nakubali niwe mzee Abdul, lakini Bisandra siku moja naona huyu ameanza kuandika tu matusi. Kwa sasa kwamba wachie wenyewe hao wamezoea kiki, ndio maana kiki Meja Kunta kufa walitaka kwamba walitaka muua ile hivi ili Lavalava atoe wimbo. Anasema kwamba kiki zao za kipuuzi mno. Makonde yeye hanaga hizo mambo. Tanzania imara ya leo.
Meja Kunta kufa.
Meja Kunta kufa ile kiki yake ya kufa.
Na ile ngoma yake na Lavalava.
Alipotaka baada ya kutangaza tu kufa, baada ya wiki moja akatoa ngoma na Wanasema kwamba unajua watu wengi walisingiziaga ni Wasafi.
Wakachia ngoma. Hiyo kiki ni watengeneza. Ili kwamba ndo
Ndio wamemwambia kufa mzee baba.
Ili tutoe ngoma. Tayari sana.
Sasa kwamba kusema ukweli sijui baba ni nani kati ya Nyange na Abdul, lakini kitu kimoja nina uhakika, simwamini Mama Dangote hata kidogo. Kwamba yeye lakini amwamini
hajui baba ni nani, yeye amwamini Mama Dangote tu.
Asa kwamba da, umenisaidia sana kuuliza Karima Story, ila kwangu mimi sio mama tu, alaniwe hata Diamond. Naye atumie akili zake. Diamond sio mtoto mdogo aseme anarubuniwa na mama yake. Kweli kama Diamond ana akili timamu angemsaidia mzee Abduli. Anasema kwamba hebu jiulize kwanza, kwa nini mzee Abduli ampeleke mama hospitalini? Pia anatumia jina la mzee Abduli. Angemsaidia tu kwa fadhila hizo aliyomtendea mama yake. Diamond, umesaidia watu wangapi tena usiowajua? Usikubali jambo dogo likaharibu baraka zako. Anasema hayo ni maoni yangu tu. Kwamba swala zima tu la hata kama alimkimbia, lakini si ndio alimpeleka hospitalini mama yake.
Hata kama alimkimbia, Na maana yake ana maisha, ameweza kuishi naye kwa muda fulani, wanafahamiana kitambo sana, na mzee alikuwa anajua yule mtoto wake, basi amsaidie tu kama mshikaji. Lakini
kwamba bwana wewe ulikuwa unaishi na mama, mama alikuwa anakutegemea na ulimpeleka hospitalini, ukawa unamletea hata uji nini anakunywa.
na nimeshajua
Shukrani sana mzee.
Kwa maana yake hamna tatizo, kwa tutasapotiana. Lakini pia huenda tunavyoongea hivi wameshaongea, wanakuta tashapigiwa mzee simu. Huwezi jua ndugu yangu, sisi tunaongea hapo kumbe mzee ashapigiwa simu, akishaambiwa mzee mwachana mambo ya interview nini, mtakuwa nakusaidia kama kawaida fresh. Utakula poa, utafanyaje, mtakuwa kitu chochote ukiishiwa, mimi nakuja unaniambia. Au kila wiki, hata kama utaogopa kuniambia, kila wiki nitakuwa nakuja kuletea mimi shilingi 50,000 au laki. Ule kwa uishi kwa burudani.
Bwana, sisi bwana unaweza kwamba unajua sasa hivi wakati unatumia pesa zako naona watu wameanza kurudia comment. Uwe bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tuko tunapita nazo daily. Ciao.